Ya hivi karibuni ya Sudan ya uuzaji wa chai kutoka Kenya hadi nchini humo imezua hofu ya athari za kifedha miongoni mwa wakulima wa chai na wakurugenzi wa viwanda katika kaunti ya Embu. Marufuku hiyo ambayo inalenga chai aina ya BP1 imeacha sekta hiyo katika hasara kubwa ya kifedha, kwani Sudan inasalia kuwa soko kubwa zaidi kwa aina hii maalum ya chai.
Kenya inakadiria hasara baada ya marufuku ya ghafla ya uuzaji wa chai ya Kenya nchini Sudan, wakulima kaunti ya Embu wakiibua hofu yao. Chai aina ya BP1 ambayo iliuzwa katika masoko ya Sudan sasa haiuzwi tena, hali ambayo imeacha familia nyingi zikitatizika kujipatia kipato.
Those who are in power right now, those who have the influence, wa make sure soko ya Sudan imekuwa opened, ndio wakulima pia
nafasi ya kulipa wakulima. Mimi nimetoka mahali tulikuwa mkutano upande wa West, na kuna factories zinalipa wale wanauza orthodox. Unajua tukienda kwa serikali hao wa KTDA wanasema saa ingine hakuna soko ya orthodox.
Mbunge wa Runyenjes Muchangi Karemba alisisitiza kuwa kilimo cha chai ni muhimu kwa uchumi wa Embu na kuitaka serikali kutatua hali hii.
Economy ya hapa watu wetu wanategemea hii biashara, wale ambao ni wenye majani chai na wale ambao wanategemea hizo mashamba za majani chai kufanya kazi. Kwa hivyo tungependa serikali ya Kenya iangazie mambo kuhusu soko ya majani chai.
Hata hivyo, aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti alikosoa serikali kwa kuendelea kutegemea bidhaa zinazosafirishwa nje.
I would like to find value in using exponential technologies into the tea sector. If we do, and I'm an expert in that, the sky is the limit.
Serikali pia imetakiwa kuwekeza katika teknolojia na ubunifu ili kuongeza thamani ya chai kama vipodozi na dawa ili kuhakikisha wakulima wa Kenya hawategemei tena masoko ya nje. Helen Kiplagat, Runinga ya KU.